Leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2024 tumekusanyika hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Malinyi kwa ajili ya zoezi moja kubwa lakini lenye kubeba dhamira kadhaa. Tumekuwa na uzinduzi wa upandaji miti katika wilaya yetu ya Malinyi kwa sababu miti ni sehemu ya kuhifadhi mazingira. Lakini pia zoezi hili limeambatana na kufanya usafi wa mazingira yanayotuzunguka katika maeneo yetu. Na zoezi hili tunakusudia jambo hili liendelee katika wilaya ya Malinyi yote kwa mwendelezo. Mazingira ni maisha yetu. Mazingira ndio maeneo ambayo yanatupa uhai na pia yanaweza kutupa ufu. Kwa sababu usipotunza mazingira yatakuletea magonjwa. Kwa hiyo lazima watu wetu wa wilaya ya Malinyi tuchukue fursa kuwasihi na kuwaomba kutunza mazingira. Lakini pia tunapopanda miti tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano. Tunafanya mazingira miaka 60 ya Muungano. Upandaji wa miti ni zoezi ambalo tuna sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano ambayo tutasherehekea tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Miaka 60 ya Muungano, Tanganyika na Zanzibar zilipoungana tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Kwa miaka 60 inatimia siku zijazo, siku 6, 5, 7 zijazo. Kwa leo tumeadhimisha hili jambo kwa ajili ya kuanza uanzishi mpaka kilele chake. Tutakuwa tunafanya shughuli mbalimbali za usafi katika mazingira. Leo si wananchi wilaya Malinyi tuendelee kufanya usafi katika mazingira yetu kwa sababu mazingira ndio afya yetu, mazingira ndio uhai wetu. Lakini lingine sambamba na hilo, tunao pia tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku hiyo tutakuwa na kazi kubwa ya kufanya, lakini kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru unahimiza kutunza mazingira, lakini pia kushiriki katika zoezi la uchaguzi serikali za mitaa kwa ajili ya mwendelezo wa taifa letu endelevu la Tanzania. Ndugu zangu wananchi wa Malinyi, tunaposema kauli mbiu hii kutunza mazingira ni sehemu ya maisha yetu, kama ambavyo tunachukua tahadhari kadha wa kadha kutunza mazingira ya maisha yetu, tuepuke na magonjwa ya kuambukiza, mbu na wadudu mbalimbali wangatao, nyoka na kadha na kadha. Tunapotunza mazingira tunaepuka na tahadhari kwa kuchukua tahadhari za kiafya. Lakini tunaposema habari ya taifa endelevu, kushiriki uchaguzi, lazima wananchi tujue kwamba ni wajibu wetu sisi kujitokeza kuchagua na kuchaguliwa. Watu wajitokeze kugombea nafasi za uchaguzi katika maeneo yao, vitongoji, wenye viti wa mitaa na vijiji kugombea nafasi za uongozi, lakini pia watu wajitokeze kuchagua hao walioomba kuchaguliwa, kwa sababu moja kauli kanuni za kimaendeleo. Mtakumbuka Mwalimu Nyerere katika kupitia Azimio la Arusha alisema misingi ya maendeleo ni watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa tunapokuwa na uongozi bora pia ni sehemu, ni muhimili mkubwa wa nne katika shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira ya kupata viongozi bora kutoka ngazi ya chini kwenda juu. Mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi wa madiwani na wabunge na serikali kwa ujumla na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana tuanze kushiriki zoezi hili la uchaguzi kwa mwaka 2024 serikali za mitaa. Tujitokeze kushiriki kwa wingi ili tuhakikishe kwamba tunaendeleza taifa letu kwa uendelevu wake wa kimaendeleo. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana ndugu zangu wananchi wa Malinyi, niwakaribishe kupokea Mwenge wa Uhuru kwa shamra shamra na bashasha, na mwenge huo utakagua miradi, lakini pia mwenge huo utakuwa na mkesha Mtimbira. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa Malinyi, karibuni kwa ajili ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru. Alafu tutausafirisha, tutaupeleka, tutaukimbiza kuelekea mji Ifakara. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Karibuni Malinyi, asanteni sana.